Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Miezi kadhaa iliyopita bwana Malaika alisema yeye hana shida yoyote na Harmonize. Harmonize ni msanii mkubwa, hapendi kuzungumzia yale yaliyopita. Hii ni baada ya waandishi wa habari kumkumbusha kwamba unakumbuka ulishawahi kusema Harmonize ni uchafu huo, lakini usiku wa kuamkia leo Harmonize pamoja na Malaika wameonekana zero distance na kuzua maswali mengi sana. Mimi naitwa Leida Botiwe, behind the camera ni YBN. Asante sana kwa wewe ambaye unatazama kupitia right now, kupitia Rick Media. Nazungumzia YouTube channel ya Rick Media, nenda pale subscribe, ongeza uwe mwanafamilia wa Rick Media. Lakini vile vile asante sana kwa Mtash Motors, wanasafiri na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, bila kusahau Webline Computer, wauzaji wa vifaa vyote vya elektroniki pamoja na kompyuta, lakini vile vile Summer Luxury Bus. Tuna plani ya kwenda nyumbani Mwanza, basi waone Summer Luxury Bus ambao wao watahakikisha unasafiri ki VIP. Usiku wa jana Harmonize ambaye ni mmiliki wa record label ya Konde Gang aliposti Insta story yake video akiwa na Malaika na kuandika mashine is mashine, huku akiwa amemshika Malaika kiuno. Sasa watu wakajiuliza, lakini video ya pili nyingine ikaonekana Harmonize yuko na Malaika tena. Yes, hapa mavazi kidogo yalitofautiana video ya mwanzo na ya pili, lakini maswali yakawa mengi. Hawa wawili wana nini? Kumbuka tunaenda mwisho wa mwaka na anything can happen. Harmonize yuko single na hivi karibuni alisema amechoka kuwa single, lakini vile vile Malaika alifanya party ya divorce, yani kusherehekea taraka yake. So far alidai kwamba yupo kwenye mahusiano. Ukaribu wa Malaika na Harmonize umekuwa ukizua maswali mengi sana. Tumeshamuona Malaika akienda kupokea tuzo ya Harmonize hivi karibuni kwenye tuzo za muziki Tanzania TMA, na watu wakashangaa, eh? Kumbuka Mwijaku ndo alimpeleka, na sasa hivi Malaika yuko close sana na Mwijaku. Lakini baada ya siku ya jana kupostiwa hiyo video, baadhi ya peji zile screenshot yale maneno ambayo aliandika Malaika alipoulizwa Harmonize akikuona, yeye akajibu ni uchafu. Hii ni baada ya Malaika kuongeza makalio yake, yani kwenda kule nchini Uturuki na kufanya namna kidogo katika mwili wake. Sasa hii video ya jana, huenda pia wawili hawa wapo kwenye kushoot video, lakini pia huenda chochote kitaweza kutokea, kwa sababu pia majuzi Harmonize aliposti kwamba amechoka kuwa single. Apart from that, kuna mdada alisikika akicheka. Wengi walitaka kufahamu hiyo sauti ya nani. Wengine walisema labda ni Lulu Diva, lakini wengine wakasema huenda pia akawa ni Kajala karudi. Mimi nikasema sauti sio ya Kajala bwana. Lakini pia huenda akawa ni Malaika, na huenda kuna project inakuja kati ya Harmonize pamoja na Malaika. Kumbuka pia Harmonize amewahi kuwa na mahusiano mazuri sana kipindi cha nyuma na aliyekuwa mume wa Malaika, namzungumzia Ricardo Momo ambaye alikuwa meneja wake that time akati Harmonize yuko record label ya WCB, na wakati huo Ricardo Momo alikuwa amemuoa Malaika ambaye sasa hivi sio mke wake tena kwa mujibu wa Malaika, lakini Ricardo anakwambia sijampa taraka zote. Lakini pia Harmonize kidogo ameweza kwa mbali hivi alikuwa akimuona shemeji shemeji, lakini sasa hivi kidogo kama Harmonize amekuwa huru kwa Malaika zaidi mpaka kufikia hatua kumshika shemeji kiuno. Hivi ushawahi kumshika shemeji yako kiuno? Experience inakuwaje? Bado pia haijaeleweka wazi kwamba uhusiano wa Harmonize na watu wa WCB ukoje. So far amekuwa akisema mara kadhaa hana shida nao, lakini pia nikasikia kuna tetesi kwamba kuna collab inakuja kati ya Harmonize pamoja na Diamondplatnumz. Mwenyewe nimeweka question back. Kumbuka pia Harmonize amewahi kufanya kazi na Diamondplatnumz ambayo inaitwa Bado kipindi cha nyuma. Amefanya kazi kama mbili hizi za pamoja, enzi hizo Harmonize akiwa record label ya WCB, lakini nao Harmonize ana record label ya Konde Gang. Uhusiano huu ama video hizi za Harmonize pamoja na Malaika zitaendelea kuwa gumzo mpaka pale ambapo watu watafahamu nini hasa kimetokea kwa wawili hao. Ni project mpya inakuja, na kumbuka Harmonize amesema hivi karibuni anatarajia kuachia vitu vipya, ukizingatia ndo tunaenda mwisho wa mwaka. Yes, kuna mwakani watu wanatarajia kuingia kwenye matuzo mbalimbali. So far Harmonize ameshafanya kolabo nyingi kwa mwaka huu hapa, lakini ukaribu wake na watu ambao kidogo wana Mizigo ndo kitu ambacho watu wanashindwa kumvumiliaga Harmonize. Tulimuona Harmonize akiwa na Kajala, naye pia yuko vizuri, lakini then baadaye akawa na mahusiano na mwanadada Posh ambaye pia naye yuko vizuri, ila wawili hao wakaachana. Then Harmonize akasema kwa sasa ameamua kutulia, hana mahusiano yoyote. Lakini anakwambia akishakaa karibia na kileo tu basi yeye huongea chochote. Sasa hivi karibuni, as I told you, alikuwa na kileo na alikuwa na mwanadada. So far Malaika yeye hajasema kwamba huyo mtu wake ambaye yuko naye ni nani, lakini Harmonize amesema yeye amechoka kuwa single. Anything can happen. Drop comment yako niambie, unadhani hili penzi la Harmonize na Malaika kama likiwa kweli, kama ni penzi ama mahusiano kweli ya kimapenzi, litadumu ndani ya muda gani? Na je, kama hawako kwenye mahusiano, unadhani ni sawa kumshika shemeji yako kiuno? Mimi naitwa Leida, what's behind the camera ni YPN.